Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo Jumapili Mungu aliyopanga kuwa mahali hapa madhabahu ya Chomoza Clouds TV. Ninaitwa Mchungaji Agnes, ninachunga kanisa Mtoni Kijichi, Njia Ng'ombe. Unapopanda mabasi unaweza ukapanda mabasi Kariakoo ama kwa Azizi Ali Temeke pale utapanda magari yanayokuja Mbagala Kuu. Ukipanda tu ile gari utamwambia kondakta akushushe kituo kinaitwa Njia Ng'ombe. Njia Ng'ombe upande huo huo utaulizia tu shule ya Balili Sekondari. Kanisa liko karibu na Balili Sekondari. Ninakukaribisha katika jina la Yesu. Somo ambalo Mungu ametupa asubuhi ya leo. Somo ambalo Mungu ametupa asubuhi ya leo, somo linasema hivi: kuondoa roho ya hofu. Kuondoa roho ya hofu. Nataka nimwombe Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa neema yako tunaishi. Kama si mkono wako kuwa pamoja nasi leo hii tusingekuwepo. Asante Roho Mtakatifu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Bwana kwa maana Mungu wewe ni mwalimu. Roho Mtakatifu wewe ni mwalimu na kwenda kusemezana na watu wako kwa kuwa umewaumba wewe Bwana, katika jina la Yesu. Tutakwenda kumfungua moja baada ya mwingine kwa damu na kondoo. Napoanza ibada hii fupi ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Mtu mmoja sema amen. Somo: kuondoa roho ya hofu. Hakuna kinachowatesa watu wengi kama roho ya hofu. Roho ya hofu ni mbaya sana. Haleluya. Roho ya hofu inawazuia watu wengi kufanya vitu sahihi kwenye maisha yao. Na nataka nikuambie kabisa, hofu ni roho kamili kabisa. Hofu ni roho kamili kabisa. Hofu ikitawala kwenye maisha ya mtu, huyu mtu anakuwa hana maendeleo kabisa. Huyu mtu anakuwa ni mtu anakuwa ana sita sita kufanya vitu. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye amekaa sehemu moja kwa muda mrefu kwa sababu ya hofu ya kuanza biashara, kwa sababu ya hofu ya kuomba kazi, kwa sababu ya hofu ya kufanya mambo mengineyo na hayo. Lakini nataka nikasome neno la Mungu pamoja nao. Naomba unaponifuatilia uwe na wewe na Biblia, itakuwa ni vizuri na itampendeza Mungu pia. Samueli wa kwanza 17:8 na kuendelea. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8 na kuendelea. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti nanyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. 9. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. 10. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu nipigane, nipigane, nipigane. 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Wakafadhaika na kuogopa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni story inamhusu kamanda wa jeshi la Wafilisti alikuwa anaitwa Goliati. Kumbuka hapa ni vita kati ya Sauli, majeshi ya Bwana na majeshi ya mtu anaitwa Goliati, kamanda wa vita huyo. Wapo kwenye uwanja wa vita, yale maneno alikuwa akiyatamka Goliati, wana wa Israeli wakafadhaika na kujawa hofu. Ndugu yangu, nataka nikwambie, hofu ulionayo haitakusaidia. Mafadhaiko ulionayo hayatakusaidia. Maisha yamejaa hofu sana. Shetani na malaika zake wamefanikiwa kuwapandia watu roho za hofu. Unapandiwa roho ya hofu, unawaza kabla hujaanza. Ukitaka kuwaza, unaanza kuwa na hofu ya kupoteza, kwamba hii 100,000 nilionayo, Wazo linakujia kwamba labda niende nikatafute biashara ya kuuza mtumba ama ya kuuza matunda, lakini baadaye kuna karoka na kujia kanakwambia, hivyo ukifanya hiyo biashara matunda, je isipofanikiwa? Je usipopata? Je ukipata ajali yale matunda yakioza yote ama yakipotea yote ama yakioza yote? Nataka nikuambie kitu kimoja. Hauwezi kufanikiwa bila kujiamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutumbia roho ya hofu wala roho ya kusitasita wala roho ya uoga. Mungu ametupa roho ya ujasiri. Unapotaka kuanza jambo la aina yoyote, utakapomtanguliza Mungu mbele, utakapoomba na kuiondoa roho ya hofu, ndipo ambavyo utakapofanikiwa. Leo hii maisha ya hofu, maisha ya uoga yamewafanya watu wengi kuacha kufanya vitu vya msingi na kuogopa kupoteza. Maisha ni kupoteza, my dear. Bila kupoteza hauwezi kupata. Sema haleluya. Hata ninapoongea tu hapa mimi hivi ninavyoongea na kutafuna vitu pia ni riski kwamba naweza nikatafuna na ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, wachawi wamefanikiwa kuwapandikizia watu roho za kutokuanza ama roho za kusubutu kufanya vitu vya msingi. Umepandikizwa roho za hofu, unashindwa kufanya vitu kwa sababu unaogopa kupoteza. Nataka nikuombee, nikuondolee roho ya hofu ya kuanza biashara, roho ya hofu ya kuomba kazi. Kuna mtu anaangalia vyeti vyake anasema, mimi kweli kwa elimu hii naweza nikapata kazi? Nataka nikwambie, kwa elimu yako hiyo hiyo ya diploma, nenda peleka kwenye maombi ya kazi na utamshangaa Mungu, utapata kazi. Usiogope kufanya jambo lolote. Usiogope kufanya jambo lolote kwa kuhofia kwamba nitapoteza ama nitakosa. Ni bora nianze nikakosa kuliko kutoanza kabisa. Sema amen. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Shetani yupo na wachawi wapo. Wanapandikizia watu roho za hofu, roho za mashaka, roho za kutokujiamini. Na ndio maana maisha bila vita hauwezi kumiliki. Wokovu na kuomba maombi ya kawaida tu huwezi kumiliki. Lazima usimame na kuanza kuomba maombi ya vita. Ndivyo ambavyo unaweza kumiliki. Sema amen. Sasa nataka nikuombee ili niweze kuiondoa roho ya hofu ya kuanza biashara, roho ya hofu ya kuomba kazi, roho ya hofu ya kuanza kulima, roho ya hofu ya kuanza kufuga. Haleluya. Kuna mtu Mungu ananiambia ulikuwa na mipango kabisa mwezi huu na umeandaa kabisa bajeti yako, unataka kufuga kuku, lakini kuna hofu, kuna karoka hofu, karoka kichawi ka kishetani kanakuja kanakuambia, we ukifuga je usipouza ama ikaja ugonjwa wakafa wote? Kwa hiyo una hela lakini kahofu kashetani kanakupata, unashindwa kufanya biashara. Nataka nikuombee, nataka nikuachilie unabii. Nenda kafuge, hata kufa hata mmoja, hata pata magonjwa hata mmoja, na utapata wateja na utauza yote. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya mama huyu, sante kwa ajili ya kaka huyu, sante kwa ajili ya binti huyu. Bwana amekaa ndani ya chumba chake, ana hofu ya kuanza. Ninaamuru katika jina la Yesu, imeandikwa, kila pando ambalo Mungu akulipanda lazima litang'olewa. Na ninang'oa roho ya hofu na iteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hofu ya kuanza biashara, hofu ya kuanza kazi, hofu ya kuanza kulima, hofu ya kufuga, na iondoa katika jina la Yesu. Na isambaratisha kwa damu na kondoo. Ninaing'oa roho ya hofu, ninaiteketeza. Haina mamlaka kabisa kwa habari ya maisha yako katika jina la Yesu. Shetani na wachawi wako, shetani na mizimu, shetani na waganga wako, achia moyo wake, achia roho yake, achia nafsi yake kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Napatikana Instagram @AgnesEmmanuel, TikTok @AgnesEmmanuel. Masomo yako mengi nimeyatupia huko, na pia ninapatikana kwenye simu ifuatayo 0769 888 708, 0718 338 337. Ratiba za ibada: tuna ibada ya Jumatano, tuna ibada ya Jumatatu, tuna ibada Ijumaa na Jumapili, Jumapili Kuu. Siku ya Alhamisi na siku ya Jumanne nakutana na mtu mmoja mmoja, japo nipo kanisani kila siku. Tunakukaribisha sana, tunakupenda na Mungu atakufungua, Atakuondolea roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya kutokujiamini, na hatimaye utaitwa mtu mwenye nguvu na shujaa. Amen.